Must be something slightly more for Kimilili.
Mbunge wa Kimilili Didmus Barasa alisema kuwa ni jukumu la serikali kugharamia mabadiliko yote yanayohusiana na mtaala wa CBC. Akizungumza katika kongamano la wakuu wa shule za sekondari kaunti ya Bungoma, Barasa alisema walimu hawapaswi kulipia gharama hizo, kwani ni kazi ya Wizara ya Elimu kuhakikisha walimu hawabebeshi mzigo huo.
When a country changes education systems from 844 to CBC or to whatever form, if there is retraining for our teachers, then the cost of that training should be footed by the government of Kenya, not the teachers themselves, because they are not the ones who change the curriculum. So the things which you introduce in liaison with some universities, that for a teacher to be promoted, you should do this course and they are paying themselves, we should rescind that decision. The government of Kenya should be the one paying for the teachers to go to undertake those training so that you can realign your skills with the change of the syllabus.
Aidha, Barasa alieleza kuwa anaendelea kushinikiza mswada kuifanyia mageuzi tume ya kuajiri walimu TSC. Alisema kuwa mswada huo tayari umesomwa kwa mara ya kwanza bungeni na unasubiri kusoma kwa mara ya pili.
I want to repeal the Teacher Service Commission Act so that three of the members of Teacher Service Commission must be teachers. Not the one that have retired, the one that are teaching. They are serving. One from primary section, comprehensive school section, another one from secondary school section, and another one representing tertiary institutions. When you want to transfer a civil servant from one station to the other, you have to give that person a notice period of 6 months for planning.
Wakati wa kongamano hilo, walimu waliitaka serikali kutowaruhusu wanasiasa kuingilia mchakato wa ajira ya walimu. Walisema hatua hiyo imeondoa haki kwa waombaji wenye sifa na kuwanyima nafasi walimu wanaostahili kuajiriwa.
Truth be told, Mheshimiwa, we would not wish that the employment of teachers be politicized. What we are witnessing in schools is pathetic, is unfortunate. Because today, all these people seated here could be having children. There's a child who graduated in 19 or 2010, has not been employed. But one who graduated in 2023 has been employed.
Vilevile, walimu walisisitiza umuhimu wa serikali kushirikiana nao kwa karibu ili kuboresha elimu nchini na kuhakikisha haki inatendeka kwa wote. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao kaunti ya Bungoma, jina langu ni Faith Nyongesa.